Future is now.
Jumatatu hii Diamond alikuwa na interview pale kwenye kituo chake cha Wasafi FM, interview ambayo sasa hivi ina trend sana na kuzungumzwa kutokana na vitu vingi ambavyo ameweza kuviongea. Unafahamu hii ilikuwa ni interview maalum kwa ajili ya kuzungumzia jinsi gani ataweza kufikisha zile pesa ambazo aliahidi anawasaidia watu, I mean familia 500 kwa ajili ya kulipia kodi kwenye msimu huu ambao tunafahamu janga hili la Rona limefanya pengine mitikasi mingi ama shughuli nyingi kidogo ziyumbe na uchumi wa watu binafsi wenyewe kushuka kidogo, au sio?
Naam, naam. Kabisa.
Yeah, sasa kama alivyosema vitu vingi ameweza kuviongea, hopefully umeweza kuona baadhi ya vitu ambavyo tumekuwekea kwenye story ya kwanza. Lakini hapa tunazungumza kuhusiana na hoteli ambayo Diamond ametangaza kuwa ameinunua maeneo ya Mikocheni, bonge moja la hoteli, na baada ya kuinunua inaonekana haitumiki bado kwa sababu mwenyewe anasema kwamba anapanga kufanya ukarabati.
Yeah.
So hoteli hii haijaanza bado kufanya kazi, na kipindi hiki ambapo inasubiriwa kufanyiwa ukarabati, especially kwenye msimu huu wa janga hili, ametoa kama tu ameweza kutangaza rasmi kama serikali pengine itaona inafaa hoteli hii kutumika kama hospital ama hospitali au hata karantini, basi iweze kutumika kwenye kipindi hiki kuhifadhia ama kuhudumia wagonjwa ambao watakuwa wameathirika na janga hili kubwa kabisa.
Mm.
By the way, hoteli kali tukawa kama tulivyosema.
Yeah. Yeah, kabisa tumpongeze, unajua kwa sababu mtu akifanya vitu vikubwa kama hivyo kuna haja ya kumpongeza.
Yeah.
Unafahamu kabisa kumiliki hoteli sio kitu kidogo, ni uwekezaji mkubwa kabisa ameufanya, na ukiangalia hoteli fulani hivi, kwanza maeneo yenyewe Mikocheni, umeona Ushuani, umeona, lakini hoteli kubwa ina kama ghorofa mbili hivi, ina ghorofa mbili, umeona geti fulani hivi, eneo kubwa la kukaa magari, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ni hongera kubwa sana zimfikie yeye. Ametisha sana mzee.
Anasema hii ndio true definition ya mtu ambaye amefanikiwa, au sio?
Kabisa, lazima tuone mzee.
Ama tafsiri halisi ya mtu ambaye amefanikiwa. Kuna msemo mmoja unasema, jana uliugusia kidogo, kwamba mafanikio yanapimwa kutokana na kile unachoweza kumsaidia mwingine, sio?
Kabisa.
So yeye ameshaweza kuonesha hilo kwa kutangaza mamilioni ya fedha ambayo ataenda kuyatoa kuwalipia watu kodi. Lakini imagine kwa kuweza kununua hoteli sehemu kama Mikocheni.
Mzee.
It's not a joke.
Alafu unajua yote yani unajua ambacho nakiona hapa ni kwamba huyu amenunua hoteli na vitu vyake.
Yani hapo sio milioni mia ngapi, ni B point B kadhaa.
Umeona, kwa sababu hii sio mpya sana.
Yeah.
Yaani si kwamba ndo amejenga, amenunua. Kwa hiyo ukiangalia ndani pia ina vitanda, umeona kuna makochi. Kwa hiyo nahisi amenunua hoteli, lakini pia mmiliki akamwachia na baadhi ya vitu.
Yani amenunua na kila kitu chake.
Kila kitu yani kama ilivyo yani. Kwa hiyo unapata picha ametoa misaada, umeona, ya kulipa kodi kwenye familia 500, lakini pia hapo hapo amenunua hoteli.
Man, the guy is rich, man. Kwa vizuri, ana pesa, pesa sio kinyonge.
Tayari.
So unajua hivi ni vitu ambavyo tumeshuhudia kuona pengine mastaa nje ya Tanzania wakivifanya.
Yeah.
Lakini of course hatukubali tukatae, Diamond ni msanii ambaye amefanikiwa sana kutokea hapo kwetu Tanzania.
Yeah.
Na kwa haya ambayo anafanya ni picha tu ya kile ambacho pengine amekuwa akikipigania siku zote, juhudi zake za kufanya kazi na nini, na leo hii matunda haya ndo ambayo anayachuma. Kuna siku tulikuwa tunazungumza na Sky, akawa ananiambia kwamba, akasema hivi, just imagine siku moja ikatokea labda Diamond akafungua club.
Yeah.
Unajua there's something na club, lakini hatujapata like a big one, like club fulani hivi kubwa.
Yeah. Yeah.
Zipo club lakini ndio hivyo, zinakuja zingine zinakufa, zinazaliwa zingine mpya.
Yeah.
What if Diamond akaamua kuwekeza huku? Nadhani ingekuwa ni kitu ambacho kina kikubwa sana, ambacho ingekuwa ni, I mean, ingekuwa ni biashara fulani kubwa sana, kwa sababu ameshawekeza kwenye upande huu wa media.
Sure, sure, sure. Yeah.
Alikuwa anaweza vile vile akawekeza kwenye upande huu club. Tunaona mastaa wengi wanamiliki na zinalipa sana.
Wanamiliki. Yeah.
So amefikiria na akaamua kuja na hoteli. Naamini hii hoteli itakuwa ni miongoni mwa hoteli maarufu sana kutoka hapa Dar es Salaam, na ni hoteli ambayo pengine itampa hela nyingi sana, ukizingatia tayari ana fan base kubwa. Ye mwenyewe alivyokuwa creative ama mbunifu, naamini kuna vingi sana ambavyo ataviweka kwenye hii hoteli, na kutokana na jina lake basi moja kwa moja hii hoteli inajibeba yenyewe na kujiendesha vizuri kabisa.
Yeah, kwa sababu unajua biashara bwana lazima ujipange. Alafu Dar es Salaam kuna hoteli nyingi unajua ambazo ni wakongwe wa hizi kazi.
Yeah.
Umeona hoteli kubwa ambazo zina wateja wengi. Kwa hiyo kwa yeye inabidi aweke mazingira ya kulitaka soko. Umeona, atumie nguvu yake, ubunifu ili kuweza kupata wateja wengi sana. Kwa hiyo unaweza kuwa na hoteli sawa kali, ni mpya, lakini lazima kidogo uwe mjanja katika kuteka soko, upate wateja, kwa sababu Mikocheni kuna hoteli kadhaa zipo pale na zina wateja pia vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo amefungua katika eneo ambalo kuna ushindani wa hoteli kadhaa. Kwa hiyo ni lazima kidogo aongeze ubunifu kama unavyosema, lazima kuna baadhi ya vitu hata yeah, sure.
Unajua hii kwake yeye haina kazi kubwa sana, sio kazi kubwa ukizingatia kwamba tayari ana fan base.
Sure. Yeah.
Nani asiyetaka kwenda kulala kwenye hoteli yake? Nani asiyetamani kwenda kula kwenye hoteli yake?
Kabisa kwamba yeah, kabisa.
Kwa unaona kabisa kutokana na jina lake watu wengi sana watatamani kutembelea hoteli. Unajua kuna time itafika kwa uhadhi ya jina lake, wapo mastaa ambao watasafiri pengine kutoka nje kuja Tanzania tu just niende kwa Diamond, kumbukumbu fulani ya kitu cha Diamond hivyo.
Yeah.
Whether ni ndo maana kuna kipindi kile wakawa kina Mkubwa Fella wanaomba sijui awekewe sanamu na vitu vingine.
Yeah.
Of course ni maombi ambayo walisema serikalini wamepeleka na bado wanafanyia kazi kwa makubwa ambayo ameyafanya na sifa ambazo pengine zinavuma nje ya Tanzania kumhusu yeye. Naamini hata watalii wengi wageni nao watatamani kuja kulala kwenye hoteli yake, au sio?
Yeah, kweli. Unajua lazima kidogo yeye mwenyewe ateka utaratibu jinsi gani kuweza kuwateka watu, kwa sababu unajua yeye ni msanii kama unavyosema, umeona ana mashabiki wengi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kidogo atumie ule tuseme ukubwa wake, umeona jina lake kuweza kuvuta wateja. Kwa hiyo nafikiria anaweza akaandaa vitu fulani ambavyo pengine vitawafanya wateja, kwa sababu lazima mwanzoni unajua ukiwa na biashara yako kama ni changa, lazima uweke mazingira kwanza ya kuitanua, upate wigo wa wateja. Baada ya hapo unakuwa free. Kwa hiyo naamini atawekeza nguvu nyingi ili kuweza kupata wateja wengi sana. Yeah.
So major congratulations kwa Diamond kwa kuweza kununua hoteli. Tunaamini ni jambo ambalo kubwa sana.
Yeah.
Imagine tunazungumzia Mikocheni, tuzungumzie sehemu nyingine yoyote.
Yeah, Mikocheni.
Mikocheni katikati ya mji hapo.
Sio Bunju.
Yes, yani sehemu kama hiyo kupata tu kiwanja hakuna uwezo kupata kwa sababu tayari ni maeneo ambayo yameshajengwa.
Yeah.
So it's either umvue mtu nyumba na kununua nyumba ya mtu sio hela ndogo, ni hela nyingi sana.
Yaani unajua mwanangu, yaani Mikocheni kununua maeneo kama Mikocheni, si Masaki, si nini, Kinondoni pia mjini. Nyumba tu ya kawaida. Ya, sio hoteli, nyumba tu ya kawaida ambayo labda iko mjini tu lakini ni ya kawaida, yani labda ungependa kununua ile eneo ili labda ubomoe nyumba ile ujenge nyingine.
Yeah.
Gharama yake mzee unaweza kupata B milioni 1, milioni 900.
Yeah, kabisa. Yaani hiyo bila kunong'ona.
Hiyo ni nyumba tu ya kawaida. Asa shumu ule hoteli.
Nakumbuka kuna mwaka muda kidogo, ilikuwa ni mwaka 2014 hivi. Nimeshuhudia mimi kinauzwa ilikuwa ni nyumba.
Yeah.
Ilikuwa ni Kinondoni.
Yeah.
Kinondoni inauzwa nyumba bilioni 1.2. Mpaka watu wakaona ni bei rahisi wakaanza kushindania, ikafika mpaka sijui kwenye 1.5 kitu kama hicho.
Sasa nyumba ya kawaida tu.
Nyumba tu ya kawaida. Unajua sasa hivi watu wanunui nyumba, wanaangalia tu eneo ambapo kiwanja, yani eneo ni Mikocheni, eneo Mwananyamala, sijui Kinondoni.
Yeah. Yeah.
Ni maeneo ambayo katikati ya mji huduma nyingi pengine zinapatikana kirahisi, maeneo ambayo pengine karibu sana na kila kitu. Kwa hiyo huwezi ukapata nyumba ama kiwanja kwenye maeneo kama haya kwa bei rahisi, lazima bei iwe ghali.
Yeah. Rahisi rahisi.
So mbali na kwamba yeye mwenyewe hatujajua amenunua bei gani hiyo hoteli, naamini itakuwa ni bei kubwa ama bei ghali sana.
Rahisi. Yeah, nyingi sana mabilioni ya hela. Alafu nimeona picha ambazo siku ile walikwenda kufanya shopping na Zuchu.
Na Zuchu,
Naona kuna picha kama ndio ndio siku ambao walinunua.
hiyo ndo siku ambayo walikuwa wameenda kukabidhiwa zile document.
Kwa hiyo ni siku yani ya maangamizi, au sio?
Ndio maana akatoka na mama yake. Unajua tulikuwa tunajiuliza kwa nini ameondoka na mama yake, ameenda na kufanya shopping na Zuchu.
Yeah.
Sisi tukawa tunasema pengine mama yake labda atakuwa anasaidia kwenye kumchagulia nguo Zuchu, lakini kumbe sio. Ule msafara haukuwa bure.
Sasa mzee,
Walikuwa wanaenda kukabidhiwa documents.
kwa wiki hii tu, wiki hii moja umenunua hoteli,
Alafu unatoa tena mamilioni ya hela kusaidia watu.
unalipia watu kodi familia 500 kodi miezi mitatu.
Respect.
Umeona? Yaani lazima uwe mtamu.
He got money, he got money, he got money, bruh.
Lazima uwe mtamu mzee, lazima uwe mtamu. Yaani lazima uwe mtamu yani. Da.
Yeah.
Tufanye kazi mwanangu, eh?
Be inspired.
Tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi.
Be inspired, wanasema. Hamasika.
Tufanye kazi sana, tuhamasike, umeona? Tufanye kazi. Unajua ukimwangalia yule mshikaji maisha ambayo ametoka, yani ni mtu ambaye yani hakuwa yani labda na utajiri huu familia yao, umeona?
Mafanikio yake ya kutia hasira yani.
Mtu wa kawaida tu, familia ya kimaskini, lakini leo naona ni miongoni mwa matajiri Tanzania.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo akuhamasishe kijana.
Au sio?
Tufanye kazi, tusichukie tu, eh?
Sawa, kingine ambacho amekizungumza, unafahamu kuna ile Rolls Royce ilikuwa na trend mtandaoni, watu wameedit, wameandika Platnumz, watu wengine wakaanza kusema ni ya kwake na nini.
Yeah.
Unajua tena page za udaku zilianza kuvumisha hivyo. Lakini ameliweka wazi kwamba ile sio ya kwake, lakini ule mpango wake wa kununua gari kama hii Rolls Royce bado upo, na anasema kwamba kuna baadhi ya vitu vinakamilika, so pale itakapokuwa tayari basi itaweza kuja Tanzania.
Mpango upo. Kabisa.
And of course kwa maisha yake ana deserve kuwa na gari aina ile.
Mimi naona hawezi shindwa kununua.
Rolls Royce, magari ambayo tumeshuhudia mastaa kibao duniani wakiyaendesha.
Hawezi shindwa kununua.
Yeah.
Hela anayo bwana. Hela ipo.
Sawa, na unafahamu kuna stories zingine nimezungumza though kidogo kwenye story iliyopita, watu walikuwa wakigusia kuhusiana na nyumba yake anayoishi kwamba kapanga. Ni kweli amekubali hilo kwamba nyumba amepanga kweli, ila anachokiongea ni kwamba yeye ana dream house yake ama ana nyumba ya ndoto yake ambayo bado haijaisha, ipo kwenye ujenzi.
Yaani inatengenezwa.
Anasema kwamba humo ndani kutoka kuna basket, viwanja nini nini vya basket, yani hivyo vurugu kibao, sehemu ya movie. Umeshuhudia majumba ya mastaa wakubwa Marekani.
Yeah. Sipati picha maana anasema baada ya miaka miwili anahamia.
Yeah.
Sasa mzee bwana angalia kuanzia bado inajengwa, kwa hiyo baada ya miaka miwili kuisha anahamia nyumba ambayo inatengenezwa kwa miaka miwili. Vuta picha.
Sio mchezo.
Unavuta picha itakuwaje? Nyumba ya ndoto yake, kwa sababu najua labda anapenda kuwa na mjengo wa aina gani. Kwa hiyo tuombe uzima baada ya miaka miwili tuione. Umeona, naamini itakuwa ni kufuru. Nasema so kufuru. Kufuru.
Kufuru.
Kufuru inaitwa hiyo, hatari sana. Miongoni mwa nyumba za gharama Tanzania kuwepo.
Sawa, na ndio maana yeye mwenyewe amekuwa akijiita kwamba ni young, rich and humble, kwamba mdogo, tajiri lakini na mnyenyekevu.
Yeah. Kweli ukiangalia umri bado.
Na anapendwa, anasemaga mwenyewe, sio?
Umri bado, hela ipo. Umeona, anapendwa. Kwani hapendwi?
Of course, kama unavyoona ndo star ambaye anaongoza kwa following Tanzania. Sasa utasemaje apendwi?
Anapendwa.
Yeah.
Ana kila kitu.
Anyway, hongera kwa Diamond. Wana mtazamo gani, una nini cha kusema kuhusiana na yeye kununua hoteli, mafanikio makubwa kabisa haya, na pengine haijawahi, sio tu pengine haijawahi kufanyika, pengine na haijawahi kabisa kufanyika na mtu yoyote ambaye ametoka kwenye tasnia hii ya sanaa, yani mwanamuziki ama mwanamsanii yoyote kutoka Tanzania.
Yeah, tumeshuhudia tu
Matajiri wengi tulioshuhudia hapa ni wafanyabiashara tu.
watu wanafanya biashara zile zile za vyakula, lakini sio mahoteli makubwa.
Yeah.
Tatu labda ni migahawa ya kawaida nini ile hivyo tu yani, lakini sio hoteli kama ile. Umeona?
Sasa hapa inabidi chef wa hoteli awe Shilole hapa.
Sasa Shilole, unajua Shilole ni mpishi mzuri, sema anapika vyakula vya asili vile.
Sasa si ndio wanaweza wakaongeza na hiyo menu hapa.
Kwa hiyo pale sasa ukute labda sasa kwenye sekta ya vyakula vya nyumbani hapo vya asili tukamweka Shishi, lakini vyakula vile vya kina Wine Room, vya kizungu vile.
Shishi baby.
Mtafuta mtu mmoja, mtu hatari pale, umeona chef. Hata mimi naweza hiyo taaluma pia.
Sio katutilia chumvi wewe kwenye vyakula, katupikia vyakula boko boko.
Mzee, mimi napika sana. Mimi napika sana mimi.
Unapikia wapi vyakula vyako?
Nani?
Wewe.
Nimepika sana na uzoefu na kazi ya kupika.
We.
Nimepika sana, napika paka na boa.
Tuache kidogo. Anyway, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.